Emeni hizo unazoziachilia ni kama za mtu ambaye hajielewi elewi. Nimesema ngome zao tunaziangusha katika jina la Yesu. Popote pale walipo, popote wanapokaa, ngome zao tunaziangusha leo katika jina la Yesu. Biblia yangu inaniambia kwamba ngome zote zitaangushwa leo katika jina la Yesu Kristo. Mikono juu leo katika jina la Yesu Kristo, kila ngome zilizoinuliwa kinyume na wewe ninaziangusha katika jina la Yesu. Ngome za wachawi na waganga ninaziangusha katika jina la Yesu. Ngome za washirikina ninaziangusha katika jina la Yesu. Chochote waliweka kinyume na wewe ninatangaza kwa jina la Yesu akianze kuangushwa. Biblia inasema ya kwamba ngome zote ni kuangushwa, zinaangushwa. Waliinua ngome zao wakachukua nyota yako katika jina la Yesu Kristo. Kila ngome zinaangushwa, kila ngome zinaangushwa. Waliandika habari usiolewe, nimekuja nikanusha na niseme utaolewa. Waliandika habari usiinuke, ninatabiri siku ya leo in the mighty name of Jesus ya kwamba kuinuka ni lazima. Ngome zilizokushikilia usiinuke leo zinaangushwa, leo zinaangushwa. Pia mtu high five, mwambie zinaangushwa. Sijui kama niko na watu ndani ya nyumba, nimekuja nikuambie ngome zinaangushwa, ngome za wachawi, ngome zinaangushwa, ngome za waganga, ngome zinaangushwa. Matamshi walinena leo yanakanushwa. Verse number 12 inasema, nami nitakatalia mbali uchawi usiwe mkononi mwako, yaani uchawi ulio mkononi mwa wachawi unaondolewa kwenye mikono. Biblia inasema mikono, maana kwenye mikono ndio kuna uchawi.